Leo tumepata neema ya kujifunza juu ya ndoto ya nyuki. Kila kiumbe ambaye unamwona kwenye ndoto, awe ni mdudu, awe ni mnyama, anakuwa amevaa husika kufikisha maana ya ndoto au kukamilisha kusudi la ndoto. Ukiota ndoto ya nyuki huashiria mambo matatu. Jambo la kwanza, roho ya uadui ambayo hutumiwa na wachawi. Jambo la pili, huashiriwa kufanikiwa au kupata kibali mbele unaoshirikiana nao kwenye kazi au jambo fulani. Na tatu, huashiria ulinzi wa jeshi la Mungu juu yako. Naomba nifasili ndoto hizi sasa kwa vipengele au kwa aina za ndoto. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Ninaomba ushare, ulike na kucomment pia. Subscribe kwenye YouTube channel yangu ili ujifunze zaidi. Ndoto nyingi ziko YouTube, unaweza ukaingia ujifunze huku. Leo nimeweka ndoto hii katika sehemu tatu ambazo ni ndoto tofauti. Ya kwanza, unaota unang'atwa na nyuki. Mtu anapoota anang'atwa na nyuki hutumika kumjuza mashambulizi ya kichawi juu yako. Kwa unapoota unang'atwa na nyuki, moja kwa moja lazima ufahamu kwamba kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinaweza kukudhuru inamaanisha ni kitu kibaya kwako. Hata kama angekuwa ni malaika lakini akawa anakupiga au anakukimbiza, basi jua kuna jambo baya liko mbele yako. Watu wengi wanaota wameng'atwa na nyuki. Sasa lile linakuwa ni shambulizi la kichawi ambalo linafanyika juu ya maisha yako, na baada ya kung'atwa na nyuki, yachunguze vizuri matokeo. Kama uling'atwa kwenye eneo fulani, anza kuliangalia lile eneo kwenye ulimwengu wa mwili, utaanza kuona kuna mambo hayako sawa. Kama uling'atwa kazini, uling'atwa shuleni, uling'atwa mahala popote, lile eneo litaanza kuleta shida na hautofanikiwa katika hilo eneo, kwa sababu adui anakuwa amekushambulia kwenye hilo eneo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 44, Biblia inasema, na Waamori waliokuwa katika mlima huo waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzao nyuki na nyuki, wakawaporomoshea Seiri mpaka Horma. Hapa ilikuwa ni vita, wanapigana vita, lakini Waamori walikuwa ni maadui zao. Kwa leo hii tunaweza tukasema Waamori ni kama wachawi, lakini hawa wakajitengeneza kwenye mfumo wa nyuki, wakaanza kupigana nao kwa idadi ya nyuki na wakawashinda, wakawafukuzia mbali. Kwa hiyo unaweza ukaota kwenye ulimwengu wa roho nyuki wanakuja wanakung'ata. Ni jeshi la kichawi linakuwa linalenga maeneo husika ambayo unakuwa unang'atwa kwenye ndoto. Kuna watu waling'atwa na nyuki, baada ya kung'atwa na nyuki wakawa ni wagonjwa. Kuna watu waling'atwa na nyuki walipoamka wakaamka na alama. Kuna watu waling'atwa na nyuki walipoamka maisha yao mahali walipong'atwa yalibadilika yakawa magumu, wakapitia changamoto nyingi sana kimaisha. Namba mbili, kuota nyuki wamekuzingira lakini hawakung'ati. Nyuki wanakufuata ni wengi lakini hawakung'ati, yaani wako kama ni rafiki zako. Hii huwa inaashiria ulinzi wa jeshi la Mungu juu yako. Mungu anakuwa amekutumia ulinzi wa kukulinda. Yamkini wakati ule adui walikuwa wanakutafuta. Kwa hiyo Mungu anaachilia ulinzi kwa ajili ya kukutoa mahali ambapo adui anataka uangamie. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 28. Biblia inasema, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Anaposema nami nitapeleka mavu, mavu manake ni kundi la nyuki. Sasa kumbe Mungu anaweza akatuma jeshi la nyuki liende mbele yako kwa ajili ya adui zako. Inamaanisha mahali ambako hujafika lenyewe linatangulia mbele, linapambana kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukaona Bwana ni Bwana wa majeshi, chochote unachokiona chini ya mbingu ni jeshi la Bwana. Kwa Mungu anaweza kukigeuza kikao upande wake na kikatenda kazi kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo unapoona nyuki wako lakini hawakung'ati, hawakudhuru, basi fahamu ya kwamba ule ni ulinzi wa kimungu juu ya maisha yako. Namba tatu, ukiota unalina asali, yani unavuna asali au unaona nyuki wanatengeneza asali, basi hii ndoto huwa ni nzuri sana. Huashiria kupata kibali mbele ya watu unaofanya nao kazi na kutakuwa na ushirikiano kazini au kwenye biashara yako au kwenye huduma. Kwa mfano, mtu umeanza huduma au una huduma ndani yako ya kumtumikia Mungu, alafu ukaota unalina asali, basi fahamu kwamba unapokuwa unalina asali, maanake Mungu amekupa uwezo mkubwa sana wa kuitangaza Injili. Maana Kuna mahali Biblia inasema nimeonja siga la asali, yani utamu wa asali inalinganishwa na Injili. Lakini hapo vile vile unapoona unalina asali, maana yake ni uweza wa Mungu ambao unajifunua kwako kukudhihirishia kwamba mbele yako kuna mafanikio makubwa. Asali kibiblia huwa ni ishara pia ya udhihirisho wa uwepo wa Roho Mtakatifu na ni udhihirisho wa ahadi ya Mungu kufanikiwa kwa mwanadamu. Ndio maana anatukabidhi nchi ya asali na maziwa, ikiwa ni ishara kwamba ile ni nchi ya watu waliobarikiwa. Kwa ukiona kwenye ndoto unavuna asali, unalina asali, fahamu ya kwamba kuna mambo au kuna maeneo ambayo utaenda kufanikiwa sana na utainuka sana. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Ninaomba chukua namba yangu ya simu hiyo, unaweza ukanitafuta nikakusaidia vile vitu ambavyo wewe umeshindwa kuvifasiri au unahitaji msaada kwa ajili ya maombi na maombezi. Usiache vile vile kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. God bless you so much.